Hello JMTV community, najua nimepotea sana but I'm back again. Nimepotea sana, sijakuwa nikiwekea videos, but acha niache hiyo mchezo, si ndio? Anyways guys, thank you so much for the support. If you haven't subscribed as this channel, make sure you do so, like, share and also leave a comment in the comment section. And most importantly, turn on the notification bell so that anytime I post, you'll be notified. If you're a returning subscriber, thank you so much. And if you're new subscriber, welcome and feel at home. So guys, yesterday something happened, although si kitu mbaya. Mliona ile video Obinna alishoot pale akiwa kwa studio, kwa Obinna TV Studios hapo hapo tu. And akifika at least, kama kawaida anasalimia the crew ama ni crew, the crew, kila mtu anamsalimia. And then akafika kwa Pamela and alisema si mara ya kwanza ni kitu ameionaona kwa Pamela akimsalimia. Kuna vile ushaiona mtu akiwa mwoga, ushisalimia mtu and ako like ni kaa anaogopa kukusalimia na mkono, unampea mkono but hata you don't feel kama amekushika, mnaelewa. So jana I think hiyo ndio ilikuwa siku ya Pamela kusalimia hivyo, kwa sababu Obinna alimwambia, "Yo Pamela, today nataka nikufunze vile watu husalimiana." And then hata alikuwa na explain, ungeona kuna very, very big difference na vile alikuwa anasalimiana na watu wengine pale. So Pamela, it's like ako na ile fear, and mnakumbuka kuna this time akifanyiwa interview na one Jackie Ogaga from Obinna TV Studios, alisema that yeye hapo before ile time alikuja kwa Obinna TV alikuwa na ile uoga, akisikia ni Obinna yani ana feel uoga nyingine mbaya sana. Guys, Obinna alisema that yeah, inaweza kuwa na respect but isifike to a point that hata kusalimia mtu ni kitu, si kitu mbaya. So I know for Pamela, by the way, ni kale ka fear, ukiwa kama ushaikuwa na boss, kuna ile distance utakanga kama into contact na yeye ama cross karibu sana, unakuanga na ile fear. So this girl namuelewa sana sana sana, ni hiyo fear ako nayo. But Obinna alimwambia tu aache hizo, aache hiyo fear kabisa kabisa kabisa, cause kama ni respect. And you know for Obinna atakangi zile sifa sana, ni mtu ako very close with people, ni mtu anapenda tu kukuwa karibu na watu. So aliona ile kitu haimfurahishi, ile Pamela anamsalimia ni kama anamuogopa nini nini nini, so kitu haikumbamba mpaka tu akaamua, "Ah, today na record muone vile amekuwa akistruggle na Pamela." But anyways, maybe by the way ni hiyo fear, cause after that amemuonyesha vile mtu husalimiana, hiyo ingine alimsalimia vizuri. For me namuelewa. Ai, namuelewa kabisa. Respect inakuanga si ati tu uzoeane na boss wako hivyo. Mazoeano, ah, ah. So at least alimfunza. Na mi kitu najua cha Obinna, kitu hapendi ni hizo sifa ama kuona mtu anamuogopa ati juu yeye ni boss wake. Hiyo kitu hapendi, that's why alifanya hivyo. And akaambia Pamela aache hiyo salamu anamsalimia hivyo asirudie. No. Mi naonanga Obinna akiwa na, by the way, anakuanga na ati poa sana. Yeye huendanga tu direct to the point. Anakwambia this and this, haufanyi fiti, hapa na hapa sipendi hivyo unafanya, nataka ufanye hivi. Kuliko ule mtu atanyamaza, atanyamaza and then atakuwa anakuchukia. Juu unafanyanga hivi na yeye hajai kuambia, na maybe wewe hata hujui kama unakosanga or unamuudhi ukifanya ile kitu. Obinna, kudos. Keep doing what you do, bro. Keep kuendelea kukuwa close na your employees and wewe ni boss mfiti sana and you are very kind boss. Endelea kuwafunza. Thank you so much guys for watching this video. Tell me what you think down in the comment section and like, share this video. Yeah, tupatane kwa the next video guys.
Bye bye.